Kuna watu wanapitia kipindi kigumu, lakini haipaswi kuwacheka. Unajua kweli Manchester United wana hali mbaya, si unanielewa? Simba Sports Club wana hali mbaya, lakini
Sio kidogo, yani hali mbaya sana. Mbona unaona udogo?
sasa yani jinsi wewe unavyoizungumzia hiyo sio hoja. Hivi unajua kama Simba ndo amechukua ubingwa miaka 4 mfululizo na sisi tulikuwa tumekaa?
Leo kikwa
Swala sio leo kiko wapi, ina maana kuna sehemu wameteleza. Hawa watu wakikaa vizuri wana uwezo wa kuondoka miaka 8, 10.
wakae vizuri lini, wakati kila siku unaona watu wanaboronga bwana Nanga.
Kwani sisi kwa nini miaka 4 yote tulipitwa? Tulikuwa katika situation kama hii. Tulikuwa kwenye situation kama hii, lakini pale ambako tukasema sasa hapa tunatakiwa nini? Mzizi wa fitina utolewe. Simba wanachokipitia sasa hivi ndio kile ambacho tulikuwa tunakipitia sisi zamani. Unajua sisi tulikuwa tunaongozwa sana na mambo ya wazee wazee, sijui nini, mara mwenyekiti tawili, mwenyekiti tawili ana sauti. Hapana, sasa hivi mwenye sauti ni rais akiongea na mwekezaji GSM, kwisha. Sasa wewe ukija Simba huku Mo Dewji ana sauti, Mohamed Ali ana sauti. Ukienda sijui wapi unamkuta mtu ana sauti. Ukienda sijui tawi la mpira pesa wana sauti.
Yaani wafanye vyote ila wanapoelekea viongozi watakuja kupigwa, yaani atakuja kufa. Sio Simba, sio Manchester. Nakwambia kabisa.
Kwani wewe hujawasikia? Hujawasikia nani ya mashabiki zao wa Simba? Wamesema mechi ya dabi wanaenda uwanjani, wanaenda kuangalia mpira wao na mtani, wakifungwa atoki kiongozi yoyote mle ndani. Sasa kwa jeshi la polisi wasiwe wengi mle ndani. Mimi nakwambia siku hiyo kutakuwa na jeshi la polisi kuliko mashabiki.
Na wanajeshi watakuwepo mule.
Kwa sababu ya kipindi hiko mimi nakwambia Zizwa yuko ndani, Aucho yuko ndani, Yao Yao yuko ndani, unatokea wapi?
Watachakaa. Hiyo wanachakaa.
Unaweza ukashangaa unakula mkono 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 ya nyani. Fanya masia.
Asema hivyo haitowezekana bwana, hivyo itakuwa dharau sana bwana.
Kula 10.
Wewe unafikiri Simba wabovu kiasi hicho?
Kula 10.
Na bana ushabiki mwingine au sio wabovu kiasi hicho.
Unafanya masiara wewe. Mimi nakuelekeza ukweli. Yaani umesikia Simba, swala sio bovu, sio ni Simba kuna kitu kipo.
Kitu kipo.
Yaani umeona ile Chama kama anaamua anamaliza game mwenyewe peke yake uwanjani. Awepo Yao Yao, awepo nani, awepo nani akiamua.
Anajulikana. Yule anajulikana.
Ila sasa hivi tunaona yupo. Lakini wanakula 2, wanasare mpaka wapate penalti. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna kitu kipo. Kwa kabla kile kitu hakijatatuliwa wanaenda kukutana na mtani. 10.
Kwa nataka kusema ni kama kamgomo fulani cha chini chini au ni nini?
Inawezekana, inawezekana. Yaani unajua sisi miundombinu yetu ilivyo haina tofauti kama na mapenzi. Si unanielewa? Yaani kuna mtu anachochea jambo kwa maslahi binafsi.
Sasa hapo unaniacha. Yaani unafananisha football tena na mapenzi ndugu yangu.
Yaani nasema mfumo wa uendeshaji wa mipira yetu haina tofauti na mifumo ya mahusiano yetu. Unajua wewe unaweza kuwa kwenye mahusiano yako, lakini anayecontrol mahusiano yako ni shoga wa mwanamke wako.
Wewe haiwezekani wewe Nanga wewe.
Yaani yule ndo
Wewe subutu. Yaani mwanamke wangu mimi shoga yake ndo aanze kucontrol mapenzi yangu. Subutu. Wewe unanijua unanisikia wewe?
yaani sasa hapo ndo tutakuwa tunapocheza na umri. Sasa kuna watu wanasema umri namba, lakini sasa hapo tutacheza na umri. Umri unamata sasa hapo. Na kuelekeza kitu kimoja. Ulishawahi kumtaka mwanamke kupitia rafiki yake?
Mara kibao tu.
Umekosa.
Napata sasa.
Sasa wewe mwendawazimu nini? Sasa kwa nini ujiulizi kitu kama hicho sasa?
Sasa unakuta mwanamke mwenyewe mimi mwanangu sana.
Hapana, sio kitu kama hicho. Ndio maana nakwambia jana wanawake walivyo. Wanawake walivyo wanasikiliza sana rafiki zao kuliko wapenzi wao. Hiyo ndio inatakiwa akili.
Kumkichwa.
Yaani kuna vitu wewe hakwambii, ila kuna vitu vyote anamwambia rafiki yake. Vyote. Ala, sasa mimi si ndo nakuelekeza. Ndio maana rafiki wa mwanamke wako anaweza akawa anayajua madhaifu yako mengi kuliko hata wewe mwenyewe unavyoyajua. Kwa sababu mwanamke wako anayaona madhaifu yako afu anaenda kumwambia yule. Akwambii wewe ujirekebishe, anaenda kumwambia yule ili amshauri, kwa sababu ndo mtu anayemwamini kuliko wewe. Sababu hata ukimuumiza, yeye ndo anaenda kule anapata faraja.
Hivyo unavyosema inaweza ikawa sawa. Ila sio kwa mwanamke wangu mimi Nanga.
Sio inaweza ikawa sawa.
Mimi sina kuambia. Kwanza mimi mwanamke wangu asikilizi sana mashoga zake na nimempiga marufuku.
Uongo, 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 uongo. Yule si ndo alogoma birthday yake mpaka shoga yake aje? Si ndo alogoma?
Sasa yule pale si yupo hivi?
Sio yupo hivi. Nikuelekeze kitu kimoja.
Umenisoma?
Labda nikwambie kitu kimoja. Ukiwa mwanaume sahihi, basi na maamuzi yako yatakuwa sahihi na utaona kabisa mahusiano yako yako sahihi.
Kama yangu wewe.
Hapana, yani changamoto nakwambiaje?
Sisemi mahusiano yako ya mabaya au niyavunje mahusiano yako, hapana, ila kuwa makini na rafiki wa mwanamke wako. Kwa sababu gani? Rafiki wa mwanamke wako akiamua kumconnect mwanamke wako na mtu mwingine yoyote, easy easy, si unanielewa? Easy. Kwa sababu kwani mwanamke wako sana kujaga na rafiki yake kwako, wewe unahisi yule hawezi akaenda kule kwa shoga yake?
Mm. Sasa mpaka niombe ruhusa?
Hawezi kwenda.
Anaenda ndio.
Amekuta mwana ameaminia, akamwambia oya shemu, unganisha kwa shoga yako, jambo halijaisha.
Sasa kwani hajui kama mimi ndo bwana wake?
Hawako hivyo, marafiki wanauzana ndoo zao vicheche na daima wanateteana, usimwamini, usiniangushe, sijui unanielewa? Hiyo sasa alisema mwana FA kitambo, mwana falsafa kwa master.
Mm.
Mimi nakuelekeza maisha jinsi yalivyo. Yaani wanawake, ogopa sana mwanamke akiwa na rafiki wa kuaminia. Ogopa kweli kweli. Unajua sisi wanaume tunaweza tukawa na, unajua sisi tuna washikaji. Umeona jinsi sisi tulivyo. Mimi siwezi kumfuata, yani siwezi kukaa hivi. Unajua naweza kumwambia demu wako aniunganishie shoga yake, ila siwezi kukwambia wewe niunganishie shemeji yako. Yaani wanaume ndo tuko hivyo, wachache sana na wasiojielewa ndo anaweza akamfuata mwana akasema da, oya yule demu alokuja na mama mtu pale, fanya mpango basi. Wachache sana, kwa sababu hapo kinachotoka kitasa. Sababu wanaume kuna kitu kimoja inaitwa ukuaji, hawapendagi. Ila sasa wanawake si ndo mambo yao. Sasa wanawake wanauzana kweli kweli. Kwa hiyo mwanangu, ukiona tu na mwanamke ambaye ana shoga yake wa kuaminia, mimi sisemi kwamba eti mwanamke wako anauzwa, sisemi hivyo.
Mm.
Maana usianze kunifikiria vibaya. Ndio mifumo ya timu zetu zilivyo.
Ah, yani kwa hiyo yani unataka kusema yani anaweza akanamwambia kila kitu shogani.
Sio anaweza, ni lazima.
Mm.
Yaani ukiona mwanamke ambaye ana au BFF, umeona? Sio BFF ya kuita. Kuna mwanamke ana BFF kweli. Yaani huyo mtu anajua kila kitu chake na akikutana na situation ngumu yoyote, we uoni mkigombana kidogo, kama umeamua hujapokea simu siku mbili, lazima apige huyo.
Ah, sasa anakuwaga anatetea labda hivi.
Sio anatetea, yaani ndo kafikishiwa taarifa afu anajua kabisa afanyeje ili jambo liliishi. Sasa we ungemkazia, siku mkazie yule afu uone kama hujapostiwa shemeji mpya.
Mm.
Unafanya masiala tu. Yaani mimi nakwambia marafiki wanawake zetu kama bodaboda tu. Mimi nakwambia ukweli, kama bodaboda. Wewe usimuona bodaboda wanetu, lakini bodaboda ashakwambia mwanamke wako anampeleka gari. Awe mwanao kweli kweli, ndio bodaboda anakuja kusema.
Wapo anaosema.
Asemi hawasemi, wala tenge wako kama wanakula kiapo. Hawasemi. Fanya masiala. Kwanza ukimuuliza anacheka cheka, hamna. Endelea mpaka juu.
Kwa hiyo kila kitu anaweza akamwambia ni shoga yake, yani anamchana kabisa, mimi bwanangu upo hivi, yani anamwambia kila kitu.
Kila kitu. Yaani mfano labda kwamba bwana mimi nikiingia hapa yani ile dakika mbili mbele lazima nitamwambia hivi, mtu akiwa dakika mbili mbele inakuwaje? Yaani unajua wanawake wakoje?
Mm.
Hujawahi kukuta kabinti kadogo kana control nako kubwa?
Mm. Kashai kukutaga hiyo.
Sio ushawahi, mara kibao ipo.
Yaani wanamsikiliza.
Yaani kwa sababu wanamsikiliza huyo. Kwa nini? Ana uwezo wa kuongea. Yaani wale wanakuwa walopokaji. Unajua, yaani kuna vitu ambavyo sio rahisi kuvizungumza kwa haraka haraka. Lakini huyo anaweza kuvizungumza. Haogopi mtu. Haogopi kuwabwaja sehemu yoyote. Basi huyo anaweza kucontrol wale mpaka akawachagulia wanaume. Hiyo mimi nishakutana nayo sana. Afu naielewa.
Mm.
Mimi sina mimi nakwambia kitu ambacho nakijua. Sio kwamba nalopoka tu hivi. Ndio maana nakwambia mifumo ya timu zetu hivi jinsi zinavyoenda haina tofauti na mahusiano.
Kumbe ndo maana wewe hutaki mademu sijui nini kukaa nao eti. Sababu kama unaogopa hivyo.
Mimi yani hiyo si nimekuja nimetolea kama mfano. Mbona kama ime nini uko nayo yani?
Ah, mna mimi sinauliza tu.
Mimi yani kitu kilichokuwepo kiuhalisia kabisa. Unajua mahusiano yanauma. Alafu kinachotutesa kinakuwaga mazoea.
Mm.
Mazoea yale ndio yanatutesa. Kwa sababu kuna jinsi ambavyo hata unapoachana na mtu unachofanya mpaka muombane msamaha mrudiane, unafikiriaga zile good moment peke yake. Sio, unanielewa? Na ukiachana na mtu wewe ndio huwa unafikiria good moment. Yule aliyedhamiria kukuacha anafikiria situation mbaya tu siku zote. Kwa hiyo yule atamani kukurudia au unatamani kuendelea naye. Sasa hapo ndio ukutane shoga yake anakukubali. Inakuwa easy kurudi. Shoga yake akukubali, wewe urudi, urudi hata mara moja.
Kwa hata kama mna siri hivi mtu anaweza akamwambia tu shogani.
Hakuna siri ya kwako na mpenzi wako shoga yake haijui. Hakuna.
Mm.
Yani hakuna. Hayupo huyo mwanamke. Yaani ukimwona mwanamke wa design hiyo hana marafiki.
Yaani hana marafiki kwa sababu umeona washikaji muda mwingi wakikaa wakishindwa kuwadiskasi wanawake basi watadiskasi mpira, watadiskasi maisha mengine. Wanawake hawezi kukaa kudiskasi maisha. Hawako hao wanawake. Wakikaa watajadili mahusiano tu. Yaani wanaume ndo wana patisheni za kujadili majambo. Kuna muda watajadili wanawake, kuna muda watajadili mpira.
Kumbe ndio maana unaweza ukakutana na shoga yake hivi, unakuta kama anakuangalia yani hivi, yani kama anakutafakari hivi.
Amini, anaweza akakuona mbaba, kifua kimetanuka nini, six pack ya maana, umeenda hewani alafu kiboko chali. Si unanielewa? Hiyo inatokea sana hiyo. Sometimes natamani hata kuambia bwana fanya mazoezi, panenepa sana. Si unaelewa? Game hakuna, kuna mwamba tu anaitwa Miraji ananyosha. Unajua zile? Hizo zinakuwepo sana, hizo zinakuwepo sana. Kwa wale ni watu wa kuangalia. Kwanza usiwapinge sana. Yaani sometimes wanaweza kufanya hata mahusiano yako yakawa magumu kama ukawa mtu wa kuwapinga. Mahusiano yako yanakuwa magumu.
Marafiki hao.
We marafiki wa wanawake wana nguvu sana sana. Yaani changamoto ya washikaji zetu sisi. Umeona ukiachana na mwanamke wako, yule mwanamke wako hawezi kuwa mwanangu kama ilivyokuwa zamani. Yaani nitakuwa ile shemeji ya kinafiki kwa sababu shemeji si haufi. Kwa hiyo unabaki ile shemeji ya kinafiki. Oya ai ai ai, sometimes akibunda na mimi nabunda, unajua zile. Akiamua kupoteza ujue ndio ile tumepotezeana kabisa. Ila wanawake hawana hiyo. Hawana hiyo kabisa. Umeachana na shoga yake, wewe sio mwanae hata kidogo. Na anakuficha. Kwanza wanaficha vitu wale. Mimi naweza kuona tukio la mwanamke wako afu naweza nikakupanga. Da, wewe unasema mkataze huyo bwana demu kwenda pade. Siwezi kukwambia pade anafanya nini, mimi nakwambia tu bwana mkataze kwenda pade. Na maana kuna mazingira mimi nimeyaona pade, kama una akili unakuwa unaelewa, ila wanawake hawasemi.
Kwa kama ana marafiki watatu hivi wanaaminiana nao, anawaambia wote.
Ana rafiki huyu.
Na mmoja.
Huyu. Yaani anaweza kawa na mashoga wengi lakini huyu
Na mmoja kama akiwa mbele inamaanisha wale wengine wote wanakuwa wanajua.
we wanatunziana hao. Yaani changamoto inakuwaje? Si kama hivi. Mimi sinaweza kawa mwanangu, lakini una mwanao. Alafu mwanao ana mwanae. Ndio changamoto ndo hapo. Sasa yeye anaweza akaenda kumwambia shoga yake anayemkubali. Yule shoga yake anamkubali, sasa anakifua, anaanza gaza. Kaje umasta nakwambia. Ala. Sema tunakuelekea sio pabaya. Kwa sababu kama sasa hivi Simba si wamejua situation wanaopitia, ina maana watafanya vikao vyao vya kimikakati. Wakifanya vikao vyao,
Kwani mambo ya ndani mtu anaweza akawa anamuelekeza kabisa shoga yake hivi, yani anamuonea aibu, yani kwamba labda eti haya labda akikutana labda na mtu wake labda atajisikia aibu. Hawezi kuona aibu hivi. Anamwambia tu.
yaani umeona wanaume wakikaa wakiwa wanamzungumzia mwanamke, oh yule mtoto chula ana michezo michafu hatari, michezo yani michezo ya kambale sijui nini, wewe anakunjika sijui nini. Umeona vile jinsi wanavyozungumza wanaume? Ndo wanawake akawa wanazungumza vile vile.
Yani kama sisi tunavyo
Ndo vile vile akibadiliki kitu. Na wanawake wa mabingwa kuelezea kitu wewe.
kwa undani.
Wewe wanawake wanaelezea Siombe sasa mwanamke akutole mfano akibamia anachokizungumza. Anaweza akaonyesha kidole cha mwisho afu akakwambia umu. Kama nukta. Wanawake wanaelezea. Sometimes mwanaume anaweza kaelezea jambo lakini kwa hofu. Najua zile kwamba ile tukio linaweza kumtokea hata mimi. Ila wewe wanawake wana roho. Wanawake wanaweza kuelezeana vibaya. Ila mimi naamini kwanza ujue Simba wamepata kocha mzuri. Lakini ule kocha kama wataendelea kumpa nafasi afanye usajili mwenyewe, yule atakuja kuleta watu. Atakuja kuleta watu. Mfano angalia Manchester United yule Mainoo, si Mainoo yule dogo. Dogo mwamba kweli kweli.
Kwa hiyo unaweza ukawa hivi unatembea afu kumbe kila mtu anaujua utupu wako, si ndio? Yaani mtu anakuwa anaongea, si ndio?
Sasa je,
Eti anaambia tu marafiki zake.
wewe je ungeenda kupumzika basi kwanza.
Sasa tujadili tu haya mambo.
Ungeenda kupumzika kwa sababu naona hapa tunapiga story lakini kumbe una mambo yako binafsi. Ungeenda kupumzika. Next time tutazungumza. Ungeenda kupumzika kwanza.
Yaani kama ndio hivi.
Ungeenda kupumzika kwanza. Sababu watu wanaweza kushangaa hizi story tena kwa
Sasa sisi wana kuna vitu inabidi tusiane.
ungeenda kupumzika, hivi vitu vitakuja kuzua story zingine ambao mimi sitaki. Wewe ungeenda kupumzika. Mimi napiga story za Simba wanachopitia na Manchester United.
Sasa kwa mfano, yani kwa mfano
Achana na huo wewe sasa utakuja mbaya. Unapumzika nini?
Motherfucker. Utupu wangu ushazagaa.